Welcome back to Friday Night Live from wherever you're watching us from. I hope you are enjoying. You should now go on our social media at Keep It Kiss, at Oga Obinna. The hashtag is Friday Night Live. This video has also been uploaded on YouTube. When you get over there, comment, because I have some money I'm giving away. I'm giving away 1,000 shillings to comment number 500. You can comment a maximum of 30 times. Rally your friends, use the hashtag FNL, and then tell us which part of the show jazzed you, which part you remember, which part you want us to retain, which part you want us to change, to add. And then comment number 500 is getting 1,000 shillings. I'll just send it direct to your M-Pesa. Ukule chapati chafua, si ndio? Kama buy now data, alafu na tuwatch now tena kwa YouTube ama, si ndio? But for now, let me introduce our ground reporter. Huyu ni jamaa ule anaenda kwa ground ana collect rumors. Most of them are not been proven, most of them are not true. Lakini is our ears on the ground. The one and only, you all know him and love him, Tumbili. Wewe Tumbili, amuka bwana.
Oh, kai.
Wewe umekuja kulala hapa?
Eh, wazee. Manze, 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 usingizi.
Tuko kwa TV bwana.
Oh, tuko kwa TV, iko wapi? Iko wapi?
Hawa nakuona wewe huwezi.
Oh, tuko ndani, tuko ndani.
Tuko ndani ya TV.
Unajua tumekuwa kwa hizi makampeni za Wajackoya hizi. Tumekuwa kwa ground.
Oh. So hujakuwa ukilala?
Hakuna usingizi kwa Wajackoya, hakuna usingizi bana. Hakuna usingizi ka. Unajua sasa hii tunawinda mafisi.
So
Eh, manze. Na mafisi zinatokaga nje usiku.
Oh.
Ya, so mchana tuko kampeni, usiku tunatafuta mafisi.
Okay. Sasa hizi unaniambia kuna dema hizi pata chali yake.
Eh, wanaume wamepotea bana. Men are disappearing.
Ukiangalia mwanaume hivi, any man you look at saizi ni 6 times 2.
Eh, fisi.
That's 6 million times 2.
Eh, 6 times 2.
That's 12 million. Mwanaume anapita tu hivi.
Yes, sahi. Yani Wajackoya hajaingia, lakini already tusha raise a lot of money.
We
Sasa akiingia je?
tayari people are self-employed.
Yeah.
But you know this thing that Wajackoya said for Mafisi and the Makagare, I think it's not really a good thing because there's a video I saw. I don't know if you watched this video of people already now slaughtering fisi maze.
Yeah. Fisi ikiuliwa.
Yeah.
No, actually we want them alive.
Oh.
So wale wanawake wanapoteza wanaume wao, the men will be back, but with missing parts.
Oh. Okay. Wow. If you have not seen this video, see, it's quite graphic. I'll warn you, but have a look. Man, so you see.
Look at yourself.
Yeah, that's the video I was telling you. Like now it's setting a precedence. Now what wanaanza kuwinda fisi because in the head they're like, wakiona tu fisi ni 6 million.
Yeah.
Now they bring it back what is called poaching. Remember poaching?
But you see, poaching inakuwa kwa valuable animals. Unaona? Wild. Fisi mice.
Wow. Tumbili, wow.
Yeah.
So fisi is not valuable.
Ah, si, we fisi ishai kusaidia na nini apart from kukutekea demu?
No, sasa unajua I'm a member.
Yeah.
Sasa
So huko ndani mnapigana wenyewe.
hawezi sema mimi siko valuable bwana.
Unaweza jiibia. But unajua there are those wild animals that are very important.
Okay.
Kuna zingine zenye tu zina complete yo the ecosystem, yeah?
Your cycle. Okay.
Is it ecosystem ama the
Yeah. But fisi ni huwa ni comedian. Kazi yao ni kucheka.
kupiga nduru na kucause mayhem.
Alafu ku clean when the carcass remains. Si fisi ndo zina clean.
But we have vultures.
Ni majanita. Eh?
We have vultures.
Vulture sani ya bones.
Oh, ama ni ya hewa.
Ya hewa. Hiyo ni highway patrol.
CCTV.
Hiyo iko kwa expressway. Kwa ground tuko na majanitors, cleaners wa mafisi. Anywho, apart from mafisi, Wajackoya ground inasemaje?
Kuna kijana ana bahati.
What happened?
Hey, sijui huyu jamaa anaitwaje? Okay, ni Funa ama si Funa?
Wow. Tumbili. Oh, you're talking about Bahati.
Ya Baha, mtoto wa Mathare.
Kevin Kioko. Si wa mama? Si wa Diana?
Nasikia hata watu wa Mathare wamejam, si mtoto tena, ni mtu mzima.
Okay, what happened with Bahati?
Bahati anatendwa kwa ground manze.
Nini imefanyika?
If me I was Bahati, if I was just given some seconds nikwe Baha, ninge exit.
Yeah. Exit uende?
Si nitoke tu nirudi hata kaa ni Machakos.
Kwani Bahati haja wewe unaongea juu ya Bahati alafu ndio ananipigia. Wow, must be nice. Kwani Bahati haja launch manifesto?
Yeah. Bado manifesto yake bado analia. Bahati is crying manze.
Ana launch two album.
Anataka kulaunchia wase wa Mathare ka album, lakini Mathare wanataka manifesto, utatufanyia nini?
But that thing for Mathare that I saw that was really affecting his candidacy was the block. Because hapo ODM wamesema, ODM and Jubilee came together. So they're like, we're fronting one person. And Bahati is like, no, watu kwa ground pia wananitaka. What do you think about that?
But watu wa gani kwa hiyo ground? The same same ground. There's a video ya Bahati akisukumwa ndani ya buti ya Prado. Did you see that ka video? Then yeah.
Wait, wait. If you didn't see this, the video. This is the video. Wacha waione kwanza. Haya, wameiona.
Yeah. Unajua kitu ndio ingie kwa buti ya Prado, it's useless, man.
Ah, 2mbili, be kind.
Yeah? No, Baha is my guy.
Be kind.
But mi naisema tu vile iko.
Be kind. Bahati is my boy. Ah, wacha.
Yeah.
Hiyo si buti ya Prado surely.
Ah, bro, and the guy who recorded ni msee wake because the video was recorded from inside.
Umesema aliwekwa kama gunia ya mahindi.
Then it shows, the video shows wase wanawake na Baha wayuko loyal because the video was recorded from inside.
Umesema wameleak video au leak?
So manze, so Baha has a job ya kufind out who was sitting in a certain seat.
Eh? But also, bar security team inafaa fanyiwe training.
Ni waoga mbaya.
Hautupi bosi hivyo. Wametupa bosi bwana. Eh.
Ah bro, money. Unaona kitu inaitwa do.
Eh.
Because these guys ma security wake unapata ni wa ile chama ingine. Wao wako hapa for money na jamaa alishawalipa in advance.
Oh.
So ukilipa mse in advance, hakunanga job.
Unalipa before ingie ground.
The moment you are paid before work, there's no work.
Wow. What is happening in the land of the Sebos?
Pale Uganda, let me say it in our language.
Eh.
You see, in Champara, we want to be like Kenyans.
Okay.
We want to study Swahili because Swahili is, because we are tired of English.
Okay.
You see, we have been talking English since Museveni was president.
So is that why Eddy Kenzo was fighting with people?
I am coming there.
Okay.
There was someone who was washing Eddy Kenzo with some juice. And Eddie, as I know him, is used to be washed by some hard liquor. So,
Oh, ni kwa madharau.
akajam, mbona unaniosha na maembe?
Wana
No. We imagine niko concert yenye iko sponsored na vinywaji tele.
Badala wa pop champagne, huyo mtaka pop Fanta, akapop ka maembe.
Manze jamaa akapomp maembe. You know at first, yeah, you know at first Eddie aliangalia huyu jamaa hivi.
Kampiga na mzinga ya maembe. Yeah.
Akasema huyu jamaa, okay, ilimhit ni maembe. 'Cause
In case you've not seen the video, have a look at this.
Hata kaa ni wewe. The event has been sponsored by other, unaona? Then kuna msee hapa amekumwagia maembe mara ya kwanza.
So basically, Eddy Kenzo was being loyal to the brand.
Yes.
Anywho, that's a roundup from the ground from our official rumor mongera. Huyu ni jamaa wa ground. I'm telling you, it's coming in heavy.
Eh?